Actually kuna mambo yetu mengi wanayachukua, ila hawaji kutuomba ushauri namna ya kuyatumia.
Wanachukua mambo yenu mengi. Yapi?
Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi mpaka sasa tunapoongea hawajaanza kutekeleza ilani yao moja, wanatekeleza wimbo wa UKAWA. Na kwa sababu
Ila ni gani? Ila ni gani? Mheshimiwa Lema.
kwenye Chama cha Mapinduzi na mfumo wake akikusema kitafanya kazi anaofanya Magufuli. Tuanzie nyuma kidogo. Miaka ya nyuma waliokuja na hoja ya katiba mwaka 2010, katiba mpya ilikuwa ni sisi. Ikaichukua ile bila hata vikao vyao, wameshindwa kuitekeleza mpaka leo. Leo habari ya usafi wa serikali hii, ufisadi ndani ya umma, ufisadi ndani ya mfumo wa utumishi ni kelele iliyopigwa na UKAWA kwa miaka yote bungeni. Sasa leo pia wanaitekeleza.
Lakini wanaitekeleza vizuri.
Nani amekwambia?
Lakini
Nani amekwambia vizuri sana? Sam, nani amekwambia vizuri?
Mheshimiwa Lema, kwanza
Vizuri, vizuri ni kufukuza kazi.
katika kampeni wakati mwaka jana, wakati wa pilika pilika za kampeni, tumeona hata mheshimiwa ambaye Mheshimiwa Rais sasa hivi Dr. Magufuli alisema, alikuwa anazunguka anasema kwamba atashughulikia mafisadi, na tunaona sasa hivi mafisadi wanashughulikiwa. Si jambo jema.
Huwezi kuwashughulikia mafisadi kwa staili ya one man show. Huwezi. Kwa mfano, pamoja na nia hiyo nzuri, hatumuombei mabaya. Leo rais akawa yupo, simwombei mabaya, namwombea maisha marefu, ama anaumwa. Nani mwingine anaweza akaimplement hiyo courage yake?
Lakini pengine wapo,
Mfumo ndio tatizo. Na rais akitaka jambo hili liwe dhahiri la kushughulika na mafisadi, namba moja angechukua mapendekezo ya katiba Warioba ya wananchi. Ile katiba ilitoa solution ya kudili na umma na watendaji wote wa serikali mpaka walevi. Namba mbili, bunge lingeachwa kuwa huru.
kwani bunge aliko huru.
Bunge haliko huru, ndio maana ITV leo ili mpate clip ya kurusha kwenu mtapewa na bunge. Ndio maana leo Star TV mara ya kwanza walisema ni gharama. Vyombo vya habari vingine vinasema sisi tuko tayari kurusha bure. Sasa kama ingekuwa ni gharama si upande wenu, hivi ambavyo pia vimekuwa tayari kurusha bure havitakiwi.
Lakini
Sasa mahela subiri.
karibu.
Wewe rais akitaka vita hii iwe rahisi, acha wabunge wamsaidie. Kuna jambo ambalo nafikiri yani tena angepunguza enmity, angepunguza uadui.
Lakini si adui wa mtu.
Nisikilize, angepunguza. Kwa mfano, kuna mambo mengi angetokea kwenye kamati za bunge. Bunge lingefanya maazimio kama ambavyo lilikuwa linafanya nyuma. Rais angesaidiwa kazi hii na uhuru wa bunge. Hasa unajiuliza, hii nia njema mbona inazuia nia njema kubwa zaidi? Unajiuliza hivi lipi lilikuwa ni skendo kubwa? Nimeongea huko nyuma. Kwa kama kweli rais anataka na ana nia njema ya kudili na ufisadi, kamati za bunge ndo kazi zake. Kamati ya bunge inaoji kila taasisi katika nchi. Bunge leo limekuwa kama kikao cha ukoo. Unajiuliza sasa, imeenda mbali mpaka hotuba za upinzani zinaanza kuambiwa hii weka, hii toa. Kama rais hawezi kuemphasize demokrasia. Nilisema Magufuli amejulikana utendaji wake kwenye mabunge yaliyopita kwa sababu ya vyombo vya habari.
Lakini Mheshimiwa Lema, tunapoishia ukingoni kabisa, mara nyingi mmekuwa mkilaumu serikali, mmekuwa mkisema hata watumishi wa serikali kwamba wengine hawafanyi kazi yao ipasavyo. Amekuja mtu ambaye ameleta heshima katika nchi. Hata nyie sasa hivi mkienda katika wizara mbalimbali, katika ofisi za umma, mnasema kabisa kweli adabu imeonekana kuwepo, bado mnalaumu tu.
Sio kila jambo analofanya Mheshimiwa Rais ni baya. Nataka nikiri.
Yeah.
Nataka ni confess. Na sio kila hatua anayochukua ni mbaya. Anajaribu kurestore glory katika utawala wetu.
Good.
Ila hii kazi haiwezi peke yake bila bunge.
Kwa hivyo asaidiwe na bunge.
Na ili kazi ifanywe kwa ufanisi, anahitaji uhuru wa bunge. Ili kazi ifanywe kwa ufanisi, anahitaji katiba ambayo katiba iliona mambo yote haya.
Katiba ya Warioba iliona mambo yote haya. Hivi nakuuliza leo, asipochaguliwa mwaka 2020 akaja mgombea mwingine wa urais, huyo mgombea mwingine ana attitude yake, ana thinking yake. Maana yake ni kwamba yale yote aliyokuwa nayo yanakwisha.
Watakuwa labda wameshaandaa mtu.
Mheshimiwa, tumeona kwa mifano baada ya Mkapa kuondoka, alivyokuja Mheshimiwa Kikwete, rais wetu mstaafu, Kikwete aliachana ya Mkapa akaanza ya kwake 100%.
Are you sure?
Baada ya Mheshimiwa Magufuli kuja, tunaona vitu vinabadilika. Sasa mimi niseme Maela,
Lakini at least vitu vinaenda vizuri.
vipi? Kwa mfano mjini hakuna sukari. Tanzanite imedrop kwa 40%. Yaani vipi? Yaani vipi vinaenda vizuri?
Pengine tukiwa tunamalizia, Mheshimiwa Lema, tunazungumza sasa hivi tunaona hii katika serikali ya awamu ya tano hoja ya ajenda kuu ya ufisadi imebebwa na chama tawala, na ingawa wewe kama mheshimiwa mbunge unatoa mashaka yako kwamba hapana hapana hapana, unaona kama haiendi vizuri. Hivi hoja ambayo imebaki kwa kambi ya upinzani ni hoja gani?
Tuna hoja nyingi sana.
Kwa kifupi tu, kwa kifupi.
Na ndio maana hotuba zetu zinazuiwa kusomwa. Tungekuwa tuna hoja, hotuba zetu zisingezuiwa. Lakini kwa mfano, habari ya viwanda, sisi tumeshauri kambi kwenye hotuba yetu na hata Mheshimiwa Mbowe, ili uweze kuleta mabadiliko makubwa ya viwanda unaanza na vitu vifuatavyo. Moja, riba. Riba ya mabenki I attract investment ya viwanda.
Okay.
Mbili, infrastructure.
Tatu.
Tatu, attitude ya anayetoza kodi zidi ya anayetozwa kodi. Nne, poverty mentality.
Nakushukuru sana kwa kuzungumza nami katika kipindi cha dakika 45.
Na